Ya kwamba vile Reverend Wesonga ametuambia hapa, baba alikuwa anasikiza wananchi. Baba alikuwa anasikiza wananchi. Na mimi nataka kuencourage wanachama wa ODM, sisi viongozi sasa tunyamaze kidogo, tusikie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mtuambie mnataka tufanye nini na chama cha baba Raila Amolo Odinga.
Ladies and gentlemen, wengi wamekuwa wakijiuliza hii wave ya Sisi Ndio Sifuna ilianzia wapi? Sifuna ameanza kugrow wapi? Hii influence ya Sifuna imeanzia lini na imeanza lini? These are the questions Kenyans are asking themselves. By the way, during the burial of Raila Odinga, the ODM founder and party leader, and also the enigma, Nyundo, the man who fenced off, who made the politics of Kenya to be so interesting, Raila Odinga the late. During his burial, that is where Sifuna stood out as the Secretary General of the ODM party. Remember when he died? Sifuna was among those people who was close to the arrangements and the burial of Raila Odinga. So when Raila Odinga passed, Sifuna was very much busy making sure that he gets a decent send-off. So that is where Sifuna stood out during the funeral service, actually announced, he said that he will never betray Raila Odinga. He will never go against Raila Odinga. So that is where people chanted, called Sifuna's name, and actually Sifuna started to grow. So the wars that he has been fought after Raila Odinga's demise zimekuwa za baraka. Akifutwa hii, anapata nguvu zaidi. Akitolewa hapa, anapata nguvu zaidi. Raila Odinga akisema atamtoa, I mean William Ruto akisema atamtoa, anapata uungwaji mkono zaidi. So the wars Edwin Sifuna has been fought, those are the wars that are making him great. Yaani vita wanampiga ni vita za baraka kwa Sifuna. Umeona mara ya kwanza wakamtoa kama SG, Sifuna akaendelea kuwa na uungwaji mkono zaidi. Juzi wakamtoa kama minority leader katika bunge la Seneti, Sifuna akakuwa zaidi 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 zaidi. So as wakamuomba gari ya SG, Sifuna akaongezeka zaidi. So that is what is making Sifuna to shape up, to grow. So zi vita zote ni vita mbaya, vita zingine ni za baraka. Kindly subscribe as we continue to unleash all the things that are happening around Sisi Ndio Sifuna.
I'd like to invite our Secretary General of the party, Senator Sifuna, to come and make his remarks.
Asante sana. Asante sana kwa familia ya baba yetu, rafiki yetu, kiongozi wetu, rafiki yetu ambaye ametulea sisi vijana katika siasa, wakiongozwa na Mama Ida, ndugu yangu Raila Junior na dada zangu wawili Winnie na Rosemary. Mheshimiwa Rais na viongozi wote ambao wamefika hapa, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Hebu nipungie mkono kama unaniona, hata wa kanisa. Asante. Asante. Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache pale kwenye Senate. Zaidi ya yote, mimi ni kijana wa baba. Waheshimiwa wote ambao wamefika hapa leo, I have been extremely privileged. It is the privilege of my life to have met Baba, to have studied under his feet, to have learned all that I have learned from him, and finally to serve him as his Secretary General for the last 8 years. I will eternally be grateful to you, Jakom, for the opportunity that you gave me. I have never had opportunity to ask why you picked me, Baba. Tumekuwa na wewe katika sherehe kama hizi nyingi sana, na wakati mmoja tulikuwa tunaulizana, mimi nilikuwa najua nikifariki baba atakuwa kwa mazishi yangu. Nilikuwa najiuliza, baba, if you came to my burial.
Would you say about Sifuna? Na nikajiuliza, what will I say on that dreadful day when we have to bury our Baba, our mentor, our leader? Words fail me. Na since Baba akuwe mgonjwa alipoenda nje kutafuta matibabu, asanteni, nimekuwa nikijiuliza, wherever Baba is, what is it that I can say or do that will actually make him proud? What are the things that we should do as a leadership of the party right now to make Baba smile from wherever he is? And in my view, this is not the time to push divisive narratives in ODM. This is not the time. You all know, nyinyi wote mnajua ya kwamba chama cha ODM ni chama cha kila mtu, si ndio? Chama cha Kenya nzima. Na lazima sisi kama viongozi wa chama tuonyeshe umoja ili hawa ndugu zetu ambao ni wanachama wafuate mfano wetu. Nataka niseme hapa mbele yako Baba ya kwamba chama hiki ambacho umetuachia, mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. Baba, because ODM is one of your biggest legacies, Your Excellency Baba. I, as Sifuna, will do everything in my power to keep this party united and together. Even in the face of open provocation, Baba, you know what I am talking about. You know why I'm saying that. So, mimi nataka niseme ya kwamba vile Reverend Wesonga ametuambia hapa, Baba alikuwa anasikiza wananchi. Baba alikuwa anasikiza wananchi. Na mimi nataka kuencourage wanachama wa ODM. Sisi viongozi sasa tunyamaze kidogo, tusikie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mtuambie mnataka tufanye nini na chama cha Baba Raila Amolo Odinga. Namaliza nikisema, Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Nawaomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, Baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has told you? Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya Baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki. Kwa hayo mengi, ni jukumu langu pia kama katibu mkuu wa chama, Mheshimiwa Rais, ilinivunja moyo sana kwamba Baba alitoka Nairobi bila kusikia sauti za watu wa Nairobi wakisema tuko tayari. Sasa ni jukumu la hawa ambao wamefika hapa leo. Nataka mseme chant ya chama cha ODM mpaka Baba ajue anazikwa na wanachama wa ODM. Nikisema ODM tunasema tuko tayari. Muko tayari? Muko tayari? ODM! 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 Asanteni sana, Mungu awabariki.